Pride.
Grand P anasa kifaa kipya baada ya kumtema Yao. Mwimbaji tajiri kutoka Guinea, Moussa Sandiana Kaba almaarufu Grand P, anaonekana kusonga mbele na maisha yake miezi kadhaa baada ya kutengana na mwanasoshalaiti maarufu wa Ivory Coast, Eudoxie Yao. Mahusiano ya Grand P na kipusa huyo mwenye umbo la kustaajabisha kweli yalifika kikomo mapema mwaka jana kwa njia isiyoeleweka baada ya wawili hao kuchumbiana kwa takriban miaka 3. Katika siku za hivi majuzi,mwanamuziki huyo bilionea kutoka Guinea amekuwa akionekana na mwanadada mwingine mwenye asili ya Kiasia, Yubai Zhang, ambaye anaonekana wazi kuwa mpenzi wake mpya. Wawili hao wamekuwa wakisafiri katika nchi tofauti pamoja na kujivinjari katika sehemu mbalimbali nzuri. Na nukuu, "Niko pamoja na mpenzi wangu Grand P, safari yangu nyingine inakuja hivi karibuni," Zhang alisema siku kadhaa zilizopita kwenye video ilimuonyesha akifurahia muda na mwimbaji huyo mbilikimo. Jana Alhamis, Grand P alithibitisha mapenzi yake na mrembo huyo wa Kiasia na kuweka wazi kuwa hakuna nafasi ya watu wenye wivu maishani mwao. Na nukuu, "Yubai Zhang wangu, hakuna nafasi kwa watu wenye wivu," alisema chini ya picha zake na Zhang alizochapisha Facebook. Haya yanajiri miezi kadhaa tu baada ya bilionea huyo kujigamba kuhusu uhusiano wake usioweza kuvunjika na Yao. Mapema mwaka jana, Grand P aliweka wazi kuwa ataishi kumpenda mrembo huyo aliyebarikiwa na makalio makubwa kweli katika siku zote za maisha yake. Nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kama Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Jina langu ni Naila Shomari.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamwona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka kaka, nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Du, mwanangu, nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.